Angalia mpaka sasa hivi kwa fomu walizokuwa nazo wote wawili. Aston Villa game mbili za mwisho ameshinda game moja na game alopoteza amepoteza against Wolves ambao tayari ni timu ambayo imeshuka daraja. Game mbili za nyuma za Chelsea, Chelsea amedraw dhidi ya Burnley, amefungwa dhidi ya Arsenal. Na dhidi ya Burnley Chelsea anapata draw dakika za jioni kabisa kwa sababu alichezea chance wakati wa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili cha game.
Za jioni, yeah.
Chelsea anakuwa na tatizo la concentration kuanzia dakika ya 60. Ndio unaanza kuona maamuzi, wanasema maamuzi ambayo sio mazuri kwa upande wa wachezaji, yani zile ridiculous fouls, watu wanaonekana kama wana fatigue, unaona kama watu wamepoteza concentration ya nini kinaendelea uwanjani. Sijajua sasa Rosenior na yeye analiona vipi kama kocha au na yeye anakwenda kulitibu vipi, kwa sababu kuanzia dakika ya 60 kuendelea ndo dakika ambazo nyingi zinakwenda kumaliza mechi. Ukitazama kwa upande wa Aston Villa na wao wakiwa Villa Park wamekuwa sio bora sana na pia sio wabaya sana, kwa sababu top 4 ana chance ya kuipata, ilhali sasa hivi amepanda United juu ya wote watatu sasa hivi, maana chini yake yuko Liverpool, yuko Aston Villa, yuko Chelsea.
Sio wabaya sana. Yeah. Yuko Chelsea.
Man U yuko watatu. Ili kumkaribia Man U mwenye hiyo ability ya kirahisi zaidi ni Aston Villa. Na ability alokuwa nayo Chelsea ya kumkaribia Aston Villa iko mikononi mwa Aston Villa, kwa sababu kama akifungwa means Chelsea anamkaribia vizuri Aston Villa, na Aston Villa kama atamfunga Chelsea means anamwacha Chelsea mbali, anamkaribia Man U au anampita Man U kama game inayofuata ya Man U atapoteza. Hiyo ndo if tunazozungumzia. Lakini kwa Aston Villa ya sasa hivi haiko kwenye fomu nzuri kabisa. Kwenda kukutana na Chelsea ambayo haichezi vibaya ila haipati matokeo, hiyo ni changamoto nyingine. Kwa hiyo nategemea game ambayo wote watakuwa wanashambuliana, wote watakuwa wanatafuta ushindi, lakini iko likely game hiyo kuisha kwa suluhu, kwa sababu wote watajihami, mmoja asipoteze ili amkaribie mwenzake, au mwingine asipoteze amwachie gepu kubwa mwenzake.
Kwa hiyo kutakuwa na mchezo wa kutegeana, na tahadhari ya hali ya juu.
Lazima kila mmoja atacheza kwa kujilinda. Ndio.
Game Time tuonavyo sisi.